Hii ina maana kubwa sana, na ikizingatiwa kwamba hii ni safari ya tatu tunaenda Matema. Watumishi kama hawa ni muhimu sana, kwa sababu kwanza wanaenda kuondoa stress kutokana na shughuli ngumu ambazo wamezifanya na nzuri ambazo kwa kweli kwa wilaya ya Chunya wameionyesha wilaya yetu kutokana na shughuli ya TASAF kubwa ya kwa ajili ya nani kuhudumia wananchi.
Safari nyingine usiende tena.
Kwa hiyo ni muda mzuri kwao kwa ajili ya kwenda kurelax, kujifunza vitu vingi kule ambavyo kwetu katika wilaya yetu bado hatuna. Moja ni kuangalia namna gani wenzetu wameweza kufanya uwekezaji katika hoteli, uwekezaji katika mambo mbalimbali ya malazi na nini. Kwa hiyo mambo haya yote tunaenda kuyaangalia na kujifunza na kuleta katika wilaya yetu ya
Mtumishi kupumzika, unafikiri kunamsaidia kuongeza bidii kwenye kazi yake?
Mtumishi kupumzika kunamwongeza bidii kubwa, kwa sababu moja, kichwa yani anakuwa anapata muda wa kurelax. Unapopata muda wa kurelax, unapata nafasi ya kuweza unapata nguvu ya kuweza kufanya kazi na kuhudumia wananchi kulikoni ungeweza kukaa sehemu moja bila kutembea. Nampongeza mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Chunya kwa kuwajali watumishi wake. Haya hatujaona katika halmashauri nyingine. Halmashauri ya wilaya ya Chunya hii ni mara tatu watumishi wanapata nafasi ya kutoka, wanatoka out Matema. Hii tunatoa kongole, pongezi kubwa kwa mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Chunya kwa kuwajali watumishi wake. Na kwanza tunampongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupa kiongozi bora, kiongozi anayejali watumishi wake.
Taifa nadhani tumefanya vizuri katika wilaya yetu ya Chunya. Ndio maana mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Chunya akaona sio mbaya, kwa sababu tumefanya vizuri na tumeheshimisha wilaya ya Chunya, akaona atupe ofa hii sisi kuja Matema kuja kuenjoy kidogo. Faida ya tunapata nyingi sana. Kwanza, faida ya kwanza, tuna yale mawazo ambayo tulikuwa nayo kule, yale ambayo ya Chunya tunayatoa, tunagundua vitu vingine. Kwa sababu tumeshagundua vitu vingi hususan vya kujenga halmashauri yetu ya Chunya. Lakini faida nyingine ni kama hii mahusiano, tuna mahusiano na watu maeneo mbalimbali, mfano humu ndani kwenye gari tuko idara mbalimbali pia tumepanda. Kwa hiyo moja ni faida hiyo tunaipata. Ni ajira za muda zile PWP tumwahidi tutakuwa nafasi ya kwanza au ya pili, tutaenda kufanya kusimamia vizuri kabisa.
Kwanza kabisa tupende kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan pamoja na mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya ya Chunya Mr. Tamim Kambona kwa kufanikisha kupata safari hii sisi kama MATAF au wawezeshaji wa TASAF, kwani manufaa yake kwanza inatusaidia kujenga ukaribu kati yetu, kwani sisi ni watumishi na tunafanya kazi kwa pamoja. Pili, inatupa muda wa kupumzika, ni sehemu ya refreshment. Kama unavyojua, inabidi mtu uwe na muda wa kufanya kazi na muda wa kupumzika. Unapopata muda huu wa kupumzika, ni vyema uitumie vyema, kwani ni sehemu ya refreshment na kuandaa kwa ajili ya kazi nyingine zinazokuja mbele yako.
Unafikiri kwa nini mmedeserve safari hii mpaka mkurugenzi ameridhia kwamba nendeni mkapumzishe kichwa? Kwa nini?
Kwanza tuna deserve safari hii kwa sababu tumesaidia kuwafanya walengwa kwa asilimia kubwa. Kama unavyojua, halmashauri yetu kwa sasa ndio inaongozwa kwa kuwa na walengwa ambao wamefunguliwa kadi. Walengwa wetu kwa sasa hawatumii mifumo, hatuwapelekei keshi. Sasa hivi tuna kijiji kimoja tu ambacho kwa sababu ya mtandao hatujafanikiwa kuwafikia, lakini kwa zaidi ya 90% sisi ni moja kati ya halmashauri ambazo tumeweza kufanikisha TASAF kuwa walengwa wote wanapatiwa kadi, kuweza kuwa na mfumo mzuri wa kupata pesa zao. Pili, tumefanya vizuri kwenye uandaaji wa miradi yetu ya PWP, kwa kirefu chake ni Public Work Project. Katika miradi ya PWP, wilaya yetu ni moja kati ya wilaya ambazo zimefanya vizuri sana kwa kuandaa hiyo miradi. Kwa hiyo tunategemea kufanikisha miradi pale itakapoanza. Tunamshukuru sana mkurugenzi wetu Tamim Kambona, kwani ameweza kuona utendaji wetu wa kazi na ameufurahia mpaka kuturuhusu sisi kuwa na hii safari. Tunashukuru sana. Ahadi yetu ni kwamba tutamshangaza kwenye hiyo miradi ya PWP tunayoenda kuianza. Ategemee makubwa sana katika wilaya yake kupitia watumishi wake hawa aliowaamini.
Kwanza tunapenda kumshukuru mkurugenzi kwa kutupa nafasi hii ya kututoa out. Tumeweza kwenda Matema, tuko watumishi wengi hapa. Tumetoka Chunya mpaka Matema, ni safari ya zaidi ya kilomita 100 na ushee, lakini imeweza kufanikiwa. So umuhimu wa hii safari ni kwanza kurefresh. Tunaweza tukaja na akili mpya ya kufikiria mambo tofauti tofauti na kuweza kuwawezesha wananchi tulioacha Chunya kufanya mambo mengine ya muhimu na uchechemuzi Na elimu nyingi tutazipata, tutawarejeshea Chunya.